Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa na Allah pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo nakuja na ndoto yako maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuitelekeza ndoto yako, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Leo naelezea ndoto ya kucheka. Tunasema dhahku fil manami, ndoto ya kucheka usingizini. Umelala ukaota unacheka, unafurahi, unacheka kwelikweli katika ndoto yako. Nini maana yake? Kuna maana kubwa na fasiri zake ni kubwa kabisa. Twende pamoja tuweze kuyaona mazito kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tunasema ndoto hii ya kuota, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anacheka usingizini. Mtu kilala ukaota kwamba unacheka usingizini, hali ya kuwa kicheko chako kimeambatana na kikohozi na kwikwi na miungurumo, yani na migugumio, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ni huzuni kubwa kabisa itakayokupata katika maisha yako. Hizi ndizo ndoto. Kwa hiyo ni sawa na Mwenyezi Mungu anaongea na wewe. Ndoto ni eneo mojawapo la Mwenyezi Mungu kuongea na wewe kwa kujua ya kwamba anakupa taarifa ya kile kinachokwenda kutokea katika maisha yako. Lakini pia ni kama jinsi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anavyosema katika Qur'ani yake tukufu, katika Suratul Tauba aya ya 82 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Allah tabaraka wa taala anasema falyadhaku qalila walyabiku kathira jazaan bima kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu anasema na wacheke kidogo, falyadhaku qalila, wacheke kidogo, walyabiku kathira, na walie kwa wingi sana, kwa sababu jazaan bima kanu yaksibuna, ni malipo maalum kwa yale ambayo waliokuwa wakiachuma. Nukta ya pili ya ndoto ya kuota kucheka usingizini, tunasema dhahku fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anacheka, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata mtoto wa kiume. Kuota tu unacheka bila kuwa ya vile vigugumio, visonono na nini, yani unacheka tu kwa kawaida, basi unabashiriwa utapata mtoto wa kiume. Na hayo ni kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliposema katika Suratul Hud aya ya 71 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, anasema wamra'tuhu qa'imat fadhahikati fabasharinaha biishaqa wa min warai ishaqa Yaqub. Surat Hud. Anasema wa imra'ta, na mke wake, qaima, akiwa kasimama, fadhahikatin, akacheka, basi akatabasamu akacheka, fabasharinaha, tukambashiria mke huyo, biishaqa, kumpata mtoto Ishaqa, wa min warai Ishaqa Yaqub, na kisha baada ya Ishaqa atafuata mtoto anaitwa Yaqub, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hii ni furaha, hii ni faraja. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaotafuta watoto, ukaota katika hali ya namna hiyo, basi ni bishara njema ya kwamba wewe kizazi kipo na unaweza ukazaa muda si mrefu. Almuhimu tu ni kwamba kama umefungika kuto kupata watoto na hii ndoto unaiota, basi ni vyema uifanyie dua ili kuondosha zile figisu figisu za kishetani za wachawi na mambo mengine katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anacheka usingizini, unaota unacheka usingizini, lakini kicheko chenyewe kisiwe na kikohozi ndani yake, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba hiyo ni faraja na furaha itakayokujia. Mashallah, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, na hata kama na wewe umeota ndoto hiyo ambayo Ni ya kicheko, kicheko hicho hakina kikohozi wala hakina vigugumizi ndani yake, basi pia ni furaha ambayo itakayokujia. Mwenyezi Mungu aikamilishe furaha yako, Mwenyezi Mungu aitimilize furaha yako, na wala isiishie hiyo furaha kubashiriwa tu katika ndoto halafu matokeo yake haijitokezi katika hali za namna hiyo. Na furaha inapokuja inakuja kwa mengi. Yapo mambo mengi sana ambayo hupelekea mtu kupatwa na furaha. Yapo mambo mengi ambayo mtu hupelekea kupata furaha, kama kupata kazi, kupata mali, kuongokewa, kunyookewa na mambo mengine mengi katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota kucheka usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa cheko lake ni la kutabasamu, yani kucheka kwako umetabasamu tu, yani hivyo una smile ndio umemaliza umecheka hapo, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mambo yako yatakuwa mazuri, utapatwa na furaha na pengine yatatokea kama ulivyoyaona usingizini katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota kucheka usingizini, tunasema dhahaku fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa maiti anamchekea au anacheka, maiti anakuchekea au anacheka, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba maiti huyo yupo katika neema za Allah, akifurahikia maisha ya akhera katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, hii ni ndoto yako, maisha yako. Ndoto yako ni kila kitu kwako. Usikubali kuitelekeza ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umetupa kitu cha thamani sana katika maisha yako. Angalia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala namna gani alivyoongea na waja wake wema ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Kaongea na Mtume Ibrahim kwa ndoto, kaongea na mtume kaongea na mitume kadha wa kadha, Mtume Yusuf kaongea naye kwenye ndoto na wengineo kadha kadha ameongea nao kwenye ndoto. Kwa hiyo moja sehemu kuu iliyobakia ya kuongea na Mwenyezi Mungu na waja wake katika maisha haya ni ndoto, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema utume umekatika, isipokuwa imebakia ni mubasharati kwa waja wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah mimi nikutake kabla hujaondoka, hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya wewe na mimi tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendo kabisa ya Nyumba ya Tiba na Dua. Nikuage kwa siku ya leo kusema dumu fi ayatillahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.